Tunapoangalia tabia ambazo huweza kumzuia mtu asifikie mafanikio fulani au kuishi kwa furaha, watu wengi hutaja tabia kama ulevi, uongo au tabia nyingine mbaya. Lakini naomba ufahamu kuwa aibu ni moja ya tabia au tuseme sifa ya mtu inayoweza kumzuia kufikia mambo makubwa maishani au hata kufurahia anapokuwa na watu karibu. Kutokana na aibu, watu wengi wameshindwa kuzikamata fursa zilizosogea mbele ya macho yao na wengine hata kushindwa kufurahia ukaribu wao na mtu fulani wa muhimu. Asikuambie mtu, tabia hii inawatesa wengi, lakini endapo utatazama video hii mpaka mwisho na kuhakikishia leo inaweza kuwa mwisho wa tatizo lako na ukaanza kufurahia maisha kama watu wanaojiamini. Tafadhali like video hii, na kama wewe huna tatizo hili, basi unaweza kutazama ili uweze kumsaidia mtu mwingine au kashare naye ili atazame yeye mwenyewe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika moja ya mahojiano enzi za uhai wake, mwanamuziki nyota wa pop Michael Jackson aliwahi kusema kuwa yeye ana aibu sana. Watu wengi walishangaa kujua hilo, kwani mtu anayezungumza hivyo hufanya kazi yake mbele ya maelfu ya watu. Baada ya wataalamu kufuatilia, iligundulika ni wazi kuwa mwanamuziki huyo alikuwa na aibu sana anapokutana na mtu macho kwa macho, jambo lililothibitishwa na watu wake wa karibu. Sasa achana na Michael Jackson, wacha nikupe mbinu zitakazokufanya uondokane na tatizo la aibu. Namba 1. Acha kuwaza kuhusu watu wengine wanachowaza kuhusu wewe. Siyo kificho, mtu mwenye aibu anateswa zaidi na hisia ya kutaka kujua watu wengine wanamchukulia vipi, wanamuonaje au wanawaza nini kuhusu yeye. Hivyo kila wakati anapokuwa katika kundi la watu huzungukwa na mawazo ambayo humfanya ahoji kuhusu kile kilichomo akilini mwa watu. Mtu huyu anapoanza kuwaza hivyo, haraka sana huanza kujikagua maeneo mbalimbali kuhusu yeye. Yawezekana ukaanza kuhisi watu hawa wanakuona huna akili, au wanakuangalia namna unavyokula, au wanafahamu hali yako ya kiuchumi, na ghafla unaanza kujihisi mnyonge na kukosa ujasiri wa kuongea mbele yao au kuonyesha ujuzi wako. Hivyo kila wakati unapokuwa mbele za watu, jitahidi sana kutokuwaza ni nini hasa wanawaza kuhusu wewe, kwani mara nyingi watu hao hawawazi kama unavyowaza wewe katika akili yako. Namba 2. Tambua ubora wako. Kila mmoja ameumbwa na ubora wake katika jambo fulani. Kama ilivyo katika vidole vya mkono, binadamu wamepishana ujuzi, muonekano au maarifa. Watu wengi wanasumbuliwa na aibu kwa kudhani kuwa wao si bora na wale watu wengine ndio bora kuliko wewe, pengine kwa namna wanavyoonekana au walivyovaa. Sasa ili kuondokana na aibu, hebu angalia ni jambo gani lina ubora kwako, ikiwa ni elimu, ujuzi fulani au muonekano wako. Peleka mawazo yako hapo na kutambua kuwa wewe pia katika kundi hilo una ubora fulani unaokufanya kustahili heshima na kusikilizwa kama wengine. Sauti yoyote iliyo ndani yako inayokudidimiza na kukufanya ujihisi wewe si kitu, ibadili na uanze kujisifu na kujikubali wewe mwenyewe kwa ubora wako. Kiuhalisia, watu wasio na aibu wanaonekana wanajiamini. Hebu tafakari neno hili, kujiamini. Maana yake kuamini katika jambo fulani ndani yako, iwe elimu, muonekano, kipato au ujuzi. Hivyo na wewe amini jambo fulani kuhusu wewe, na mara moja utakuwa ni mtu anayejiamini asiye na aibu kabisa. Namba 3, ongea jambo. Naomba nikupe siri moja itakayokushangaza. Licha ya kuwa watu wengi wanafurahia video ninazoweka hapa Bongo Fasta, hakuna anayefahamu kuwa kiasili mimi ni introvert, yani ni mtu mkimya. Ndiyo, inaweza kukushangaza. Naelewa kuwa mtu mwenye aibu anaweza shindwa hata kuchangia neno mbele za watu. Mdomo unakuwa mzito kama zege, na endapo unajikuta katika kundi la watu waongeaji, basi unaweza kukosa kabisa ujasiri wa kuongea neno lolote. Ili uweze kushinda hali hii, jitahidi sana kuongea jambo, kwani uhalisia ni kwamba wewe sio mjinga. Yawezekana kinachoongelewa wewe unakijua zaidi yao, lakini tu huna ujasiri wa kuongea. Hivyo jitahidi sana kuongea jambo. Unaweza kuuliza swali au kuchangia kilichosemwa, lakini pia pale unapoulizwa swali, hiyo ni nafasi yako ya kujieleza. Usijibu sentensi moja tu kisha ukakaa kimya. Jibu kwa maelezo marefu. Kwa namna utakavyojibu vizuri, ndivyo watu watatamani zaidi kukuuliza, na hiyo itafungua mlango wa wewe kuongea na kujiona mtu muhimu katika eneo hilo. Namba 4, lugha ya mwili. Wanaojua wataungana na mimi kuwa mwili huongea zaidi kuliko mdomo. Wazungu walisema Actions speak louder than words, na hii ina maana kwamba vitendo vinavyofanyika na mwili wako huweza kueleza zaidi kuliko unavyoongea kwa maneno yako. Kifupi ni kwamba mwili wako unaweza kueleza mengi kuhusu wewe, kuanzia namna ulivyokaa, unavyotembea au unavyotumia lugha ya vitendo. Watu wengi wenye aibu hutambulika kwa namna walivyokaa wanapokuwa katika kundi la watu. Mara nyingi hukaa pembeni, mbali kidogo na watu walipokaa, au wanageukia upande mwingine. Lakini pia simu za mkononi zinawasaidia sana watu hawa, kwani wanapokuwa katika mikusanyiko wanatumia muda mwingi kuinama wakitumia simu, na si kwamba wanafanya jambo fulani la lazima au la muhimu kwa wakati huo. Anaweza kuwa anaingia inbox, anasoma meseji za zamani, anaingia kwenye calculator, anakalkulate hesabu ambazo hazipo, au anafanya jambo lolote ambalo kwa muda huo linaweza kusubiri. Hii yote ni namna yake ya kustahimili kwa aibu zilizomjaa. Hivyo ili uweze kutibu tatizo la aibu, acha kufanya vitu hivi. Acha kutumia muda mwingi katika simu au kukaa mbali na walipokaa watu wengine. Mara zote onekana kama mtu unayefurahia kuwepo hapo, na mara zote inua macho yako, si kuinama chini muda wote. Ukiyafanya hayo, watu wengine pia watakupa ushirikiano kwa kukuhusisha katika maongezi au jambo linaloendelea mahali hapo. Wanapokuona umekaa mbali au umejitenga, inakuwa ngumu hata kwao kukuhusisha, kwani akilini mwao wanakuwa wanahisi kuna mambo fulani unayafanya ya muhimu, hivyo wanakuacha kwa muda fulani. Namba 5, amua. Yawezekana umefurahishwa sana na kila nilichokisema katika video hii na umejua wazi kabisa kuwa nini unatakiwa kufanya, lakini niamini mimi, hakuna jambo litabadilika kama usipoamua. Najua ninasikika kama motivation speaker, lakini pale unapoamua ndio ushindi wako unapokuja. Watu wengi wenye aibu husakafia tabia hiyo inawatesa kwa kujitambulisha wao wenyewe kuwa wana aibu. Si ajabu kumsikia mtu akisema, "Nisamee, mimi nina aibu sana." Kwa kusema hivyo tu, akili yako mwenyewe inaweka kituo katika ulimwengu wa aibu. Na sasa si wewe tu unayejua kwamba wewe una aibu, hata watu waliokuzunguka nao wanajua kwamba wewe una aibu. Hivyo inakuwa ngumu kwako kutoka kwenye huo mzunguko. Niambie kwenye sehemu ya comment ni kitu gani kimekufurahisha kuhusiana na video hii. Mimi nakutakia wakati mwema na ninajua tutakutana kwenye video nyingine inshallah.